Na wakati huo huo, kizaazaa kilizuka mjini Narok baada ya wakazi waliojawa na ghadhabu kuzua ghasia na kuziba barabara ya Narok kwenda Mai Mahiu, hali iliyosababisha msongamano mkubwa wa magari, wakilalamikia kile wanadai ni vuta nikuvute baina yao na polisi. Wakazi wa mtaa wa mabanda wa Majengo wamenyooshea kidole cha lawama polisi, wakidai kwamba wanawakandamiza bure kwa kuwakamata kiholela na kuwaitisha hongo ya shilingi 3,000 kwa kutovaa barakoa. Mama aliyebeba mtoto mdogo anadaiwa kukamatwa na polisi katika mkahawa mmoja wakati akila chakula, hali iliyomlazimu kuvua barakoa. Aidha, inadaiwa kinaya ni kuwa polisi waliomkamata hawakuwa wamevaa barakoa pia. Taswira hiyo iliwakera wakazi waliokurupuka kudhihirisha ghadhabu yao kwa vurumai za muda wa saa 2.
Mtu wa pikipiki amebeba customer, wanamshika, wanampora, wanamtoa hiyo mask, wanampora. Sasa hao watu hata hao wenyewe ni wakora. Unalitishwa shilingi 3,000 na wewe kwa siku moja unapata shilingi. Huyo OCS aende na hatutaki.
Huyu OCS wa hapa amekuwa kichinjio ya wananchi.
Ni mkora mwanamke.
2,000 tunatoa wapi? Kila saa, kila saa, kwani tunatoa pesa wapi? Na vile uchumi imeharibika. Hata wewe Uhuru angalia mahali huko hii maneno.